Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Turiyu TV, leo tena nimekuja kuwatembelea. Nimepokea wito kutoka kwa shehe wetu Mohamed Kundya na mimi nikapokea mwaliko wake. Leo kuna kitu ningeomba kushare na nyie wapenzi watazamaji. Katika maisha unaweza ukapitia changamoto nyingi sana, ukapitia matatizo mengi sana. Wakati mwingine unaweza ukakata hata tamaa ya maisha, lakini Mwenyezi Mungu akiamua kukufungulia jambo kwa wakati lazima litimie. Hivyo basi nilikuwa namuomba sana Mwenyezi Mungu kila mara ajaribu kunifunulia juu ya suluhisho la matatizo yangu. Siku moja nilikuwa nimelala usiku, nikawa kuna ndoto imenitokea. Nikaota kama kuna mtu alikuja mbele yangu akasema na mimi, akaniambia kuna dua niitaje mara kwa mara, yani kwa idadi ya 1011, niseme ya Rahim ya Rahim mpaka kwa idadi ya 1011. Baada ya hapo yule mtu alipotea na mimi nikanyanyuka kitandani nikawa nimekaa nikashtuka. Basi palipokucha asubuhi yake nikawa nimemwambia Sheikh Mohamed Kundya kwamba mimi jana niliota kuna mtu alinitokea na kama niambia niseme ya Rahim kwa idadi ya 1011. Basi na yeye akaniambia kwamba hiyo ni kweli, ina maana ni Mwenyezi Mungu kama amekuelekeza, hiyo ndio suluhisho la nini ulichokuwa ukiomba muda mwingi, na maana Mwenyezi Mungu kaamua kunijibu kwa nini kwa namna hiyo. Akaambia kwa hiyo usikate tamaa, inabidi ufanye ulivyoelekezwa. Basi na mimi ilibidi nimsikilize shehe. Nikawa usiku tena ule nimelala, baadaye nilishtuka mida kama ya saa 8 hivi. Baada ya hapo nikaamka nikashika zangu udhu vizuri, nikaelekea Kibra, nikamswalia Mtume kama kawaida yangu. Basi nikaanza kutaja kwa idadi hiyo ya 1011. Nikashinda kama siku ya kwanza na ya pili, sikuona jibu lolote. Nikabidi nimuulize shehe, mbona nimefanya kama nilivyoelekezwa lakini sipati majibu yoyote? Shehe akaniambia hautakiwi kukata tamaa, inabidi uendelee hata mara 3, mara 7, hata mwezi mzima mpaka uone majibu. Basi nikasema inshallah, na mimi siwezi nikakata tamaa. Nikazidi kuendelea kulitaja hilo jina. Siku ya kwanza nikafanya hivyo hivyo, siku ya pili, siku ya tatu. Basi kuna kama ile siku ya 4 nikawa nimejiandaa vizuri. Baada ya hapo nikawa katika mizunguko yangu, ghafla nikakutana na kuna mwanamke mmoja, mama alikuwa ndani ya gari, akawa akaniita. Akaniita yule, nikasogea karibu yake, yule mama akawa amenisalimia. Sasa kuna jina aliniita, lakini ile jina mimi nikawa sijalifahamu. Aliniita Munaula. Nikamwambia hapana mama, mimi mbona siitwi hivyo? Akaniambia mbona kuna binti unafanana naye sana. Nikamwambia si unajua duniani wawili wawili. Basi yule mama hakuniacha, nilizidi kusemezana naye. Akawa ameniuliza mimi ni nani, naishi wapi, najishughulisha na nini, elimu gani. Basi na mimi nikawa nimemuelezea, nikamwambia mimi ni Nasma, nipo hapa Dar es Salaam, lakini mimi ni mzaliwa wa Shinyanga. Nimekuja hapa kuna mambo nayafuatilia na elimu yangu nimemaliza chuo, nimesomea mambo ya maendeleo ya jamii. Basi kiukweli yule mama sijui ilikuwaje, akawa kama ameguswa na mimi. Akaniambia mimi naomba ufanye kazi na mimi kwenye kampuni yangu. Kwanza nilishtuka yani, kwa sababu ukiangalia ni mtu simfahamu na ndo kwa mara ya kwanza yani nimemuona.
Sikutoa majibu sahihi kwa wakati ule, nikamwambia mama, inabidi unipe muda kidogo nijaribu kutafakari, then nitafanyaje, nitakufahamisha. Basi yule mama akawa kanipa namba za simu, tukawa tumeachana naye minzi kwamba nitampigia nitakapopata majibu. Basi nikawa nimerudi. Kiukweli lile jina sikuacha kulitaja, ikawa ni kila siku lazima nilitaje kwa idadi hiyo mara 1011. Mwenyezi Mungu akazidi kunitendea mambo mengine ambayo yani mpaka unajua mtu kuna sehemu ushatuma maombi ya kazi mpaka ushakata tamaa, ushasema labda wenzangu walishaitwa kwenye interview, walishaajiriwa, ushaanza na kazi. Umeona? Sababu nakumbuka kuna kipindi nilituma nafasi huko Mwanza ya kazi, nilipeleka maombi. Nimekaa almost kama miezi 6 kimya, hakuna chochote, kila ukiuliza upate majibu. Lakini nilishangaa nimekuja ile jioni mida ya saa 2 naona message imeingia kwenye simu yangu kwamba nahitajika kwenye interview tarehe 11. Nikabaki na shangaa. Mimi kikweli sikuwajibu chochote. Kesho yake asubuhi tena napigiwa simu na huyo mtu hapo ananiambia, wewe ni fulani ndio, message yetu ulipata jana? Nikaa sasa kwanza nishasahau, nikamwambia message gani? Hujapata message ya interview kwamba unatakiwa uje Mwanza kwenye interview ile kampuni kwa inaitwa Niasa, mambo ya mikopo mikopo hivi. Nikaambia ndio niliona. Haya basi nilitaka nijue kama taarifa ulizipata. Basi baada hapo akakata simu. Kitu kingine tena nilikuwa nimetuma maombi ya usimamizi kwa ajili ya mambo ya uchaguzi. Watu wakawa, mimi niliona jina ndio, lakini sasa kwa vile nilikuwa kwa Dar es Salaam ikaniwia vigumu, nikaamua kuachana nayo. Lakini nikaja kupigiwa simu na wahusika ambao kwa wanafanya usaili kule, waniambia mbona hatukuoni huku kwenye usaili na jina lako lipo. Kwa kweli nikazidi kushangaa, sababu sio wote ambaye kwamba eti mtu umeitwa sehemu fulani mtu aanze kuhangaika kukupigia simu wakati shida ni ya kwako. Kwa hapo unazidi kuona kwamba ni jinsi gani Mwenyezi Mungu alikuwa anazidi kufanyaje kunionyesha. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashauri tulitumie hili jina na hautakiwi kukata tamaa yoyote ile.
Naam, labda nikuulize swali katika historia yako na watazamaji, nafikiri binti huyu Nasma mnamkumbuka, tuliwahi kumhoji katika chaneli yetu tukazungumza naye mambo mengi, na aliwahi kutufundisha hata kutengeneza mafuta. Na natamani pia leo Nasma, kwa sababu una mbinu nyingi za kufanya mengi, natamani pia na leo tufundishe kitu kingine kipya, kitu ambacho mimi mwenyewe nitakuchagulia, natamani ukifanye, utufundishe. Utakuwa tayari katika vitu vyako? Utakuwa uko tayari?
Ndio, niko tayari.
Haya, lakini nilikuwa nataka nifahamu katika swala lako hilo la ulichotueleza. Ni juzi tu ulikuwa unasema unatamani mipango yako iende sawa, unatamani mambo yako yakae vizuri, tamani upate pesa, ufanye nini wanaita ile nini wanaitaga mtaji, upate mtaji ufanye masuala yako ya mafuta. Ulikuwa na mipango mingi, lakini baadaye ukaja ukasema kwamba umepata ndoto. Ulinipigia simu na mimi nikakwambia endeleza hiyo dua katika hicho ulichoambiwa, na ghafla kweli ukaendeleza, na hapo yakakutokea hayo yaliyokutokea. Mama yule aliyekuomba, yani mama yule kakwambia na kufananisha na nani, si Munawar, lakini baada ya kukufananisha na Munawar ukamwambia sio mimi, na akaendelea kuvutiwa kukaa karibu na wewe, na mpaka akakuomba ushiriki kwenye kampuni yake na uwe mfanyakazi wake. Je, yule mama alikuwa katika mazingira gani? Asije akawa alikuwa jini labda anataka kukuchukua kimazingara. Alikuwa katika hali ya namna gani? Hebu tuambie inshallah.
Hapana, alikuwa tu katika mazingira tu ya kawaida. Ina maana kama alikuwa ni kuna safari anaelekea, eh?
Ulimkuta kwenye basi, kwenye treni?
Alikuwa kwenye gari yake.
Aha, kwa hiyo alikuwa anatembea au alikuwa amepaki sehemu
Alikuwa ana drive. Sasa ghafla ile mimi nakatisha, nikaona mtu kama kafanyaje, simamisha ile gari.
kasimama?
Akashusha kioo, akawa amenifanyia hivi kama ishara na nini. Sasa mimi nikawa Nimempotezea, baadaye akanipigia honi, nikageuka kule akanipa ishara ya mkono ananiita, ndo nikabidi nimfuate.
Okay, sawa. Sasa je, yule mama akakuomba ukafanye kazi katika kampuni yake. Je, wewe ume react vipi? Yani umekubali mpaka sasa au haujakubaliana naye?
Mpaka sasa sijakubaliana naye kwa sababu kuna mpango ambao ndo unaonikwamisha kumkubalia.
Aha, inawezekana kazi ambayo anataka ukaifanye, pengine wewe ulikuwa una mipango ya kazi mingine ambayo unaitaka wewe, lakini yeye anataka akakuajiri, na huenda pengine labda ulikuwa unataka mwenyewe ujiajiri, si ndio hivyo?
Ndio. Na
Nafikiri hapo bila ya shaka nimejaribu kukujua na kukuelewa nini ulichokuwa nakikusudia. Jambo la pili, unasema siku ile ile ambayo siku ya tatu baada ya kusoma ile dua uliyoiota ndotoni, ya Rahim ya Rahim, mara 100 na ngapi?
11, 1011.
111, 1011. Sawa. Ile siku hiyo hiyo unasema ulipigiwa tena, ulipewa tena ripoti za message na kampuni ya Mwanza ambayo uliwahi kuwa umeomba maombi kitambo, ukapewa taarifa kwamba unaitwa ukafanye interview, na siku inayofuata asubuhi yake ukapigiwa simu kwa msisitizo.
Na ndio. Na
Hiyo kampuni, hebu tuambie inaitwaje? Unaweza ukatutajia au unaihifadhi?
tuiache tu, lakini katika mazungumzo kwa nishaitaja wakati nazungumza.
Uliitaja? Mimi nafikiri ukiitaja, kwa sababu ni vitu ambavyo viko wazi, havina haja ya kuficha.
Inaitwa Asa Microfinance Limited. Asa Microfinance Limited.
Asa. Okay, Asa Microfinance ndio hivyo Limited. Okay, inshallah. Inapatikana mkoa gani?
Iko Mwanza.
Okay, na kwa nini sasa na hiyo pia hujataka kwenda wakati ulikuwa mwenyewe umefanya maombi ili uende, na kwa nini umekaa kimya? Au ndio una mpango wa kutaka kwenda Mwanza?
Hapana, sina. Yani iliniwia vigumu kwa sababu yani nilivyokuwa nimepigiwa simu ilikuwa kama bado na maandalizi ya siku mbili tu kwa ajili ya hiyo interview. Sasa na mimi huku kuna kitu tena, hiyo tarehe ambayo nilikuwa nimeambiwa niende huko, kuna kitu huku tena nitakuwa nikifanye. Sasa yani ikabidi nikashindwa, afu ukiangalia tena na mambo ya nauli ghafla. Unajua kutoka hapa Dar es Salaam to Mwanza nauli bei ghali kidogo yani.
Sawa, sasa hapo nimekuelewa. Kuna jambo la tatu umelizungumza, binafsi nimelisahau kidogo. Umesema siku hiyo hiyo na lenyewe ukalipata.
Na ile ya mambo ya usimamizi kwa ajili ya kupiga kura ile chaguzi ya
Ilikuwa ni jambo gani? Usimamizi wa kura, ndiyo nimekumbuka. Kwa hiyo ulipigiwa tena simu uende tena, lakini swala la usimamizi wa kupiga kura si ni swala ambalo tayari kama vile watu wameshafanyiwa training na nini kila kitu, si ni hivyo au bado?
Kwa sasa wameshafanyiwa.
Sasa ilikuwaje tena wako kukumbuka wewe wakati tayari walikwisha fanya hivyo haba?
Yani ina maana mimi si nilipigiwa simu, yani si majibu nani majina yalitoka kama leo usiku, alafu kesho yake ndio ilikuwa nani? Ilikuwa ndo wanaenda kufanyiwa usaili. Ina maana mimi hiyo asubuhi sasa ndo nikapigiwa simu kwamba kwa nini sionekani.
Na wenzako pia walipigiwa simu?
Sina uhakika kwa sababu hata kuna rafiki yangu tu mimi alinipigia na yeye pia simu, vipi mbona sikuoni? Nitakuja kwenye usaili, ndo nikamwambia mimi sipo.
Kwa hiyo alokupigia simu ni wale viongozi manake.
Sababu bado yeah.
Allahu Akbar! Basi hili jina ni hatari sana, tulijitahidi sana kulitumia jina hili. Je, kuna watu ambao mimi binafsi walikuwa wakinisumbua? Tuje katika nafasi ya pili. Hey, ustazi, tunataka tujifunze mafuta kutoka kwa Nasma. Kuna watu waliniomba nikawatumia namba zako. Kuna dada kutoka Zanzibar, kuna dada kutoka Omani na kuna dada mmoja alikuwa anatoka Dubai ambaye yeye alikuwa ni shaghala, alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi za ndani. Aliona video yako iliyopita na akasema anatamani kurudi Tanzania na iwe ndio biashara yake ya kuuza mafuta, anatamani apate elimu. Hawa wote niliwapa namba zako na nafikiri walikutafuta. Nilikuwa nataka nijue vipi kuhusiana na biashara yako ya mafuta. Ulitufundisha ukatuambia kutengeneza mafuta, lakini pia ulitufundisha mafuta ya nywele kama sikosei kipindi kile. Je, unayo mafuta mengine tofauti na ya nywele, mfano labda ngozi hivi, labda kwa kina mama, wanaume na kadha wa kadha? Unaweza ukawa nayo mafuta kama hayo?
Ya, ndio yapo. Tunayo, tuna rosheni ya uso, yani yenyewe ni kwa special kwa ajili ya uso tu. Tunaita face cream.
Ndiyo.
Pia tuna face board yenyewe inakuwa kwa ajili ya unapaka tu mwili mwingine upake wapi usoni. Pia tuna body oil, mafuta ambayo yanang'arisha ngozi yako, unapaka kwenye ngozi, ambayo tumetumia kwa kutengenezea turmeric manjano.
Mbona kuna kauli moja unaitumia tuna, tuna, sio nina. Kwa nini useme tuna wakati mimi ninakuona wewe uko peke yako, uko private, uko wewe?
Okay.
Kwa nini tuna isiwe nina? Yaani nina mafuta fulani, si baby oil kama wewe ulioyataja baby oil, si na nini nini. Kwa nini usiseme nina mafuta kama haya? Kwa nini unasema tuna mafuta kama haya? Ina maana una kampuni au umeshaingia katika kampuni maalumu au ikoje yani, au tayari uko na cabinet ya wenzako kwa sasa?
Okay. Sasa hatuna kampuni ila tu niko na ubia na dada yangu mmoja ambaye wote ndo tulikaa tukajifunza, tulisoma soma vitabu hivi ndo ikatupa mwongozo wa kutengeneza hayo mafuta. Kwa hiyo tuko na dada yangu ambaye tunatengeneza nayo mafuta, ndio maana nasema tuna, ina maana tuko wawili.
Okay, sawa. Mbali na vitabu ambavyo nilikuwa nikikufundisha mimi, nakumbuka nimekufundisha vitabu. Moja kati ya vitabu katika ilmu za tiba niliwahi kukufundisha elimu ya vitabu vya, kuna kitabu kinaitwa Aljihazu Baina Arrajul wal Mar'a, kimefundisha mambo mengi, tiba nyingi, lakini kuna tiba za ngozi, tiba za fangasi, sijui tiba za nini, mambo kadha wa kadha. Bila ya shaka niliwahi kukufundisha kupitia kitabu cha mwanawachuoni Jalaluddin Abdurrahman As-Suyuti, namna gani tiba ya ngozi, namna gani tiba ya nywele. Niliwahi kukufundisha hii topic na sikuelewa kwa nini uliniambia unataka ujifunze kitu kama hichi.
Ndio.
Je, ulikuwa unafanya research kwa vitabu tofauti tofauti ili upate kitu kimoja, au kile ambacho ulichokitoa kwangu ndicho direct ulikwenda ukakitumia, au ni vitu gani gani sana ulikuwa ukivisoma mpaka kupata ujuzi wa namna hii kuweza kufanya kitu kuwa kimoja?
Na nashukuru kweli ulinielekeza na ulinifundisha, kwako nilipata ujuzi, lakini pia nimesoma vitabu mbalimbali, pia nimesikiliza hata baadhi ya watu wa sasa wa nje, mimi ndo nawafuatilia. Kuna mtu mmoja anaitwa ni Mhindi mmoja hivi namfuatilia na yeye. Kwa hiyo nikachanganya sasa katika idea labda za watu watano, nikaifanya mimi iwe wazo hilo moja, ambapo na mimi nikakuta naongeza na kitu changu, na mimi tu najikuta yani akili tu inaniambia hivi, mfano nikiongeza na hichi itakuwaje, nifanye kama experiment. Nikifanya kweli naona kitu kinakuwa kizuri na feedback kwa watu inakuja nzuri.
Naam, huyu Muhindi nakumbuka uliwahi kunihadithia ukaniambia kwamba mwanzo ulikuwa ukimsikiliza, na kwanza mlikutana kama marafiki katika mtandao, alikuomba urafiki na kisha akakufata inbox na ukaanza kuhisi ni kama anataka kukutongoza, kwa sababu ulikushaniambia Wahindi wale wa Pakistani sio wa nini huwa wanakusumbua sana kwenye messenger.
Na.
Sasa wanakusumbua sana, wanaomba namba, wanakupigia messenger video. Wa Pakistani na Wahindi ulishawahi kuniambia wanakusumbuaga sana kwenye simu. Lakini baadaye alipatikana mtu na ukazungumza naye kama vile damu zikatokea kuendana na yule bwana, kumbe ni professional, ni dokta wa masuala ya ngozi, masuala ya nini, na akakufundisha vitu vingi. Ni miongoni mwa watu ambao waliokusomesha katika elimu za mambo haya.
Ndio, ndio. Naam.
Sasa labda nataka kujua, je, hivi vitu ambavyo huyu Muhindi alikufundisha na yeye yuko India na vitu vyake viko India, je, huwa unavipataje?
Naam.
Yaani unaagiza kutoka India au ni vitu ambavyo material yake unaweza ukanunua hapa hapa, au ni lazima material yale uyatoe nje?
Okay. Hapa kwa hapa kwa kweli, kama mfano kama Kariakoo nishazunguka sijabahatika kupata hayo material. Ila kuna duka moja liko Kigamboni tu hapo Feri, ndo wana material yale yote yani ambayo alonielekeza yanapatikana pale, japo ni bei ghali sana. Lakini ndo hivyo yani ukitengeneza kitu ni cha uhakika yani.
Okay, ulivyosema hapa Tanzania umezunguka sana, Dar es Salaam hii, Kariakoo, wapi haujapata, akili yangu ikashtuka, nikasema da, Pengine basi unaagizaga huko nje tu.
Mm.
Sasa ulivyokuja kusema kuna duka moja tu lipo Kigamboni, ndo nafsi ikafanya nikapumua, la, kumbe yanapatikana humu humu.
Eh, eh, ndio.
Kwa hiyo kumbe anaweza mathalan, sasa kuna mtu mmoja alisema, ustadhi, mimi nataka yule binti nikae naye anisomeshe elimu ya kutengeneza hivi vitu.
Mm.
Nikamwambia kumbuka kwamba yeye kasoma pia kwa gharama, kaangaika huku na kule, katoa mabando kusomeshwa na Wahindi.
Mm. Naam.
Upande wangu mimi alikuwa akija akihangaika kuja Dar es Salaam, anakaa siku kadhaa na nini, anachoma manauli.
Mm. Mm.
Nikamwambia hawezi tu mtu tu kamfata, dada nifundishe tu hapo hapo from nowhere, haya kaa, daftari lako liko wapi, tuanze kusoma, haiwezekani.
Mm. Ndio, ndio.
Lazima na yeye agharamie kidogo. Kwa hiyo nikawa natamani kujua, je, mfano ikitokea mtu ametamani kuja kusoma hiyo elimu, unaweza kumsomesha kwa kiasi gani, au ni makubaliano mtakavyokuwa mmekutana?
Mm. Yaani kiuhalisia kiukweli, hata mimi kuna watu wengi sana wamenitafuta wanataka niwaelekeze. Yaani kuhusu mafuta sifundishi.
Kwa nini usifundishe?
Sifundishi, yaani ila mtu kama anataka kufanya biashara, mimi naweza nikamtengenezea hata kama anataka zile chupa pisi 100, mimi naweza nikamtengenezea, nikamuuzia na yeye anaweza kupata faida, yaani nikamfanyia punguzo la bei. Lakini kwamba nimuelekeze namna ya kutengeneza, hapana.
Aha. Sasa hautaki wauzaji waongezeke kuwa wengi?
Eh?
Au yani unalinda brand yako, maana yake unataka umtengenezee mtu kwa bei nafuu ili yeye achukue akaisupply ili wote mpate, si ndio hivyo?
Ndio. Eh. Mm. Ndio, ndio.
Sio umfundishe yeye akajisupply afanye mwenyewe na nini na nini apate yeye, alafu wewe baki unakufa njaa.
Mm. Eh.
Ni kweli watu wengi wanafeli sana. Mtu anafundisha elimu ya hivi, anafundisha, anatoa material yote, anamaliza, alafu wenzake wanaenda wanaenjoy, wanakula bata, yeye bado kila siku yuko pale pale, anatembelea miguu, hata baskeli anashindwa kununua.
Mm. Ndio. Alafu sasa na kitu kingine, mtu anaweza kataka umfundishe kitu, yani bei anaweza kakutajia mpaka ukachoka. Sasa mtu anataka labda umfundishe kwa 50,000, si ndio? Wakati mtu zile chupa tu, mfano kama ile chupa ile ya mililita 250, mtu anaenda kuuza mafuta ile shilingi chupa moja 20,000, si ndio? Haya, akiuza labda chupa 50 ana shilingi ngapi? Ana pesa ndefu, afu anataka akupe 50,000.
Ana hela nyingi.
Kweli inakuja. Ndio maana nakwambia mimi sitakufundisha mtu, yaani it's better mtu nifanyaje, nimtengenezee. Hata kuna mtu alinitafuta hivyo hivyo, akanataka nimuelekeze kuhusu kutengeneza pilipili. Sikumtajia hata naye bei ghali, nikamwambia utanipa tu 40,000. Ha, alivyosikia eti nimemtakala na kona.
Na pili.
Sasa mtu anataka eti umfundishe bure kweli jamani?
Asu, unajua tena wabongo wanataka vitu vya free, wakihaswa wakikuona kama hivi na nini na nini, basi wanajua tutapata vya bure bure.
Mm? Ah. Sasa unakuta kuna wengine mtu, kwa sababu mimi nakumbuka kuna kipindi, unajua mimi napenda japo najua kitu fulani, lakini natamani nipate ujuzi zaidi. Ya, kuna kipindi tulienda na nani huko Bariadi, sasa nikakutana na kuna madam mmoja. Na yeye anatengeneza sana hivi vitu vya usoni, hizi mafuta, scrub, sijui nini, shampoo nini, kila kitu. Nikaa nimemfuata nikamuuliza, mfano kama mtu anahitaji umfundishe shilingi ngapi? Akanijibu 1.5 milioni.
Allahu akbar.
Umeona sasa? Sasa mtu hapo unamtajia 50,000 tu anakimbia. Haya, ona mwingine anakuambia 1.5 milioni.
Da, sawa. Hapo umetaja neno pilipili. Kwa hiyo na pilipili una ujuzi mzuri sana wa kutengeneza.
Sana yani.
Mashallah. Mimi binafsi umenitengenezea pilipili, nataka ni hakiki, maana leo nataka niithibitishe kwamba ni kweli iko sawa au vipi.
Mm. Ndio. Mm.
Na tutawaonesha watazamaji pilipili ambayo imetengenezwa na wewe katika siku hii ya leo.
Mm. Mm.
Nimeamua kabisa kuitoa sufuria ili watu waone. Nimeitoa hii sufuria ya pilipili ambayo nimeandaliwa na Bi Nasma. Hii ni pilipili ya ukwaju. Unaweza ukatuambia umechanganya nini na nini au ni siri kidogo katika?
Nitawatajia tu baadhi, siwezi kutaja vyote.
Tutajie vitu vigani na gani umetaja.
Hapa nimetia huo ukwaju, kitunguu swaumu, nimeweka nini hapa, kitunguu maji, pilipili, nimetumia pilipili mbuzi. Unaweza ukatumia pilipili aina yoyote ambayo unapenda.
Mwendo kasi zile zinaitwa.
Ya,
Okay, nimeionja tamu mashallah.
Nimetia watu vinega na vingine. Sasa siri yangu, ukihitaji zaidi utanitafuta.
Na je, pilipili hiyo ili ikae muda mrefu, kuna kitu gani ambacho umekiweka kuifanya ikae muda mrefu?
Kipo
Niliona pale katika manunuzi pale ulinunua kidude fulani hivi
nakuwa kama ya unga hivi nyeupe, inaitwa sodium sulfate.
nyeupe, sodium. Okay, kwa ile sodium uliiweka pale, kumbe ilikuwa sio kwa sababu ya ladha, ni kuiweka ikae muda.
Au benzoate. Isiharibike yani, sababu kama mfano hivi umeitengeneza usipotia hiyo itakaa siku moja tu, ya pili ishaharibika. Otherwise kama una fridge labda uweke tu kwenye fridge ikae.
Okay, basi nimekuelewa, na nilitaka tu watazamaji waione pilipili ipo katika sufuria, bado hatujaitia hata kwenye chupa, ili wathibitishe kwamba leo ulivyokuja hapa nyumbani umetuandalia, maana sisi studio yetu ipo nyumbani.
Na
Umetuandalia na pilipili, yani tunapata faida. Umetuandalia na mafuta ya kujipaka, au tukalete na mafuta wayaone kidogo, au
yale tuliyapika.
haya
Hiyo wataona siku ingine.
haya. Naam, nafikiri bila ya shaka tumeona pilipili umetutengenezea, ama kweli una ujuzi mwingi sana. Hebu tunaomba utuambie, je, tukitaka mafuta dada zetu, kaka zetu, kina baba, kina mama wanapotaka mafuta ya kusoftisha ngozi zao zikae vizuri, ambazo umesema mafuta hayo unayo, tunaweza tukayapataje mafuta haya? Yako tayari tunaweza kupata hivi sasa? Mfano kama leo mi nataka, naweza kupata?
Unapata tayari ameshatengeneza kwa package.
Sawa. Na je, hebu tunaomba utupatie mawasiliano yako ambapo tunaweza tukayapata mafuta haya. Lakini tunaomba tutajie namba zote mbili, kwa sababu wakati mwingine Nasma huwa haueleweki, mara nyingine unakuwa haupatikani. Kwa hiyo tukikukosa wewe tumtafute mwenzako. Hebu tunaomba kwanza utupe namba ya kwako wewe, ni ngapi ngapi?
Okay. Namba yangu ni 0612412744.
Haya, hiyo ni ya kwako. WhatsApp inapatikana?
Ndiyo inapatikana.
Haya, tukiondoa namba yako wewe, tunaomba utupe na namba ya mwenzako. Kwanza ututajie mwenzako anaitwa nani?
Anaitwa Zeana.
Zayyanna. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatini.
Yupo Sinza yani huko.
Zayyanna. Haya, tuambie namba ya Zayyanna ni ngapi?
Namba yake ni 0755 448 690.
Mashallah, huyo ni Zayyanna. Sasa ndugu zangu, nafikiri bila ya shaka tumeipata namba ya Nasma binti Saidi, lakini pia tumepata namba ya walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha, huyo ni Zayyanna. Inshallah, bila ya shaka kufikia hapo nafikiri tumekwisha. Kuna kitu nataka kukisema, naona kama unaniminya jicho na umeminya
Na ndio. Jamani, wapenzi watazamaji wa Turiyu TV, asanteni kwa kunisikiliza, lakini nazidi kusisitiza mafuta ya nywele jamani. Kwa nini mnafeli? Mnafeli wapi? Nywele jamani zirefuke hizo, mwache kuwa na vipilipili.
Naam, ni kweli.
Piga namba hiyo nilotaja mimi, mafuta yapo ya kutosha, ni wewe tu.
Mimi ndevu zangu zimeshakuwa ndefu, au nije hapo kwenye kamera wazione?
Na
Unaniruhusu nije nitokee kwenye kamera wazione?
ushuhuda, maana watu wanakuwa hawaamini.
Kwa hiyo nije hapo. Sijavaa kofia bana, usije akaniona kipara hichi anza kusema shehe, vipi tena mbona umenyoa kipara?
Kwa hiyo hata kama mtu anahitaji kufanya biashara, tunaweza tukazungumza, nikakupunguzia bei na ukaenda ukatafuta chochote ukapata faida. Karibuni sana wateja wangu.
Mashallah. Inshallah, shukran, barakallahu fikum wote ambao mmetazama kipindi hichi. Mwenyezi Mungu awazidishie baraka, awape kheri, na msiache kusubscribe, kulike na kushare, ili mradi na watu wengine wengi wapate kujifunza maudhui hizi. Na tumeanza na kisa chenye mafunzo mazuri kabisa, na mwisho tumemalizia na mafunzo mazuri ya mafuta. Inshallah, kwa anayehitaji mafuta tunaomba azitumie namba hizo kwa dada yetu Nasma pamoja na Zayyanna, ili mradi waweze kukupatia huduma ya kuboresha ngozi yako.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.